Mambo muhimu ambayo unatakiwa ujifunze kila siku pale tu utakapoamka, basi fikiria na pia ifanye akili yako iwaze kuhusiana na haya mambo. Swali linakuja, ni mambo gani haya? Yana umuhimu gani? Nikwambie karibu sana. Kama ni mara ya kwanza kutazama chaneli yetu, basi bonyeza neno subscribe chini ya video hii. Na jambo la tano litaenda kukushangaza sana, kwa sababu asilimia kubwa tunashindwa kufanikiwa kutokana na hilo jambo. Karibu sana. Maisha ni safari yenye milima, mabonde, na hii kauli nadhani unaisikia kila siku, kwa maana kuna muda utapanda, kuna muda utashuka, lakini ndani yake kuna mafunzo makubwa ambayo yanaelekea kwa kufanya wewe uweze kufanikiwa kama utayafuata mafunzo hayo. Na pia kuna njia ambazo zitaweza kubadilisha kabisa maisha yako, na kuna njia ambazo zitakufanya upite kwenye milima pamoja na mabonde kwa njia nzuri zaidi na bila kukata tamaa. Sasa nimekuandalia mambo kadhaa ambayo unaweza kuyazingatia kila siku ili mradi maisha yako yaweze kwenda vizuri, kwa maana ile milima, mabonde utapita, japo utapita kwa tabu, lakini sivyo kama wengine wanavyopita bila kuwa na maarifa. So ungana nami kuanzia mwanzo hadi mwisho ili mradi tuweze kufahamu kwa pamoja ni mambo gani ya kuzingatia zaidi ili mradi kuweza kusababisha uweze kupita kwenye vikwazo mbalimbali bila kukata tamaa. Hizi ni Siri za Mafanikio. Kama hujasubscribe basi bonyeza neno subscribe chini hapo. Jambo la kwanza kabisa, elewa kwamba mafanikio hayahitaji mwongozo sahihi. Najua umeshangaa sana kusikia kwamba mafanikio hayahitaji mwongozo sahihi. Nitakuelezea kwa undani zaidi ili mradi uweze kuelewa. Cha msingi tu ni kunisikiliza vizuri kabisa. Kitu ambacho unatakiwa ukifanye kwenye maisha yako, kwa maana mafanikio hayahitaji mwongozo sahihi. Hakuna anayefanikiwa peke yake. Hata watu wakubwa duniani walipitia mikono ya wale waliowaonyesha njia. Unahitaji watu wa kukushauri, kukuonya na kukuinua pale unapokata tamaa. Sasa na ndio maana nikakwambia kwamba mafanikio hayahitaji mwongozo sahihi, nikimaanisha kwamba kuna watu ambao utawachagua kwenye maisha yako, utahisi kwamba huyu ni sahihi, lakini kumbe sio sahihi. Alafu kuna wengine utaenda kuwachagua kwenye maisha yako, utaamini kwamba huyu ni sahihi, huyu siye sahihi, lakini ni sahihi, lakini wewe hutokuwa na imani naye kabisa na hautotaka kabisa kumchagua. So hii inakuja kupelekea moja kwa moja mafanikio yako kufeli. Imagine umeenda kuchagua rafiki ambaye unahisi kabisa huyu ni sahihi kwako, lakini kiuhalisia sio sahihi, bali ni mnafiki wako. Ukamshirikisha vitu vyako, ukapanga naye mikakati, ila kila unavyopanga mikakati yako inafeli. Ukaenda kwa mtu mwingine ukamwona kabisa, utasema huyu sio sahihi kwangu, lakini kiuhalisia yule ndio sahihi kwako. Sasa utajuaje kama huyu ni sahihi, huyu sio sahihi? Kwa maana kila mtu ana moyo wake ndani, anaweza akajifanya ni sahihi, kumbe sio sahihi. Na ndio maana nikakwambia kwamba mafanikio hayahitaji mwongozo sahihi. Sio lazima kwenda kwa mtu fulani na kwenda kumwambia kwamba huyu nahisi ni sahihi, bali ni lazima kwenda kuchukua yale maarifa kwa yule mtu ambaye unakutana naye. So haihitaji sana kujaji kwamba huyu mtu ni sahihi ama sio sahihi. Wewe utachagua kama ni sahihi ama sio sahihi kwa kukupa yale maarifa. Chukua maarifa and then mambo mengine yaweze kuendelea. Na ndio maana hii kauli inamaanisha kwamba hakuna mahitaji, mafanikio hayahitaji mwongozo sahihi. Haihitaji sana upate watu sahihi, bali unahitaji zaidi upate maarifa. Ni muhimu kumuomba sana Mungu akuletee watu sahihi, wale ambao watakusaidia kukaza ndoto zako na pia kutimiza malengo yako bila kukata tamaa. Sasa watu sahihi ni akina nani? Ni wale wanaokuja kukupa maarifa. Hata kama mwisho wa siku watakukataa, lakini tayari wameshakupa maarifa makubwa zaidi kuhusiana na kufanikiwa kwako. Jambo la pili, hakuna kinachotokea bila sababu. Elewa kwamba kila kitu kinachotokea duniani ama kinachotokea upande wako, basi kila kitu hicho kimetengenezwa, yani kuna sababu kimetokea. Just imagine umepata kazi katika kampuni fulani, kampuni X, na ile kampuni unafanyia kazi, lakini bado hujaridhishwa na namna wanavyolipa, kitu kinachoendelea kwenye ile kampuni hujapenda, umbali ulioko pale, hadi unatamani kuacha kazi. So kabla ya kuacha kazi, tafakari na jiulize, kwa nini Mungu kakupengezea njia mpaka ukafika kwenye ile kampuni X? Kwa nini hakuwa mtu mwingine? Au kwa nini haukupelekwa sehemu nyingine lakini ukapelekwa sehemu ile ile? Au wewe kama ni mwanafunzi, wewe ni mfanyabiashara, wewe ni mchapakazi yoyote yule, kitu kinachotokea kwenye maisha yako basi jua kuna sababu kubwa ambayo imejificha nyuma. Mara nyingi tunapokutana na changamoto au mambo yasiyoeleweka huwa tunajiuliza, kwa nini mimi? Ukweli ni kwamba hakuna jambo linalotokea kwa bahati mbaya. Kila tukio linalotokea kwenye maisha yako limepangwa kwa kusudi fulani kwenye maisha yako. Kwa maana kitu fulani kikitokea, basi kitakuwezesha wewe kupiga hatua nyingine kuelekea kukamilisha cycle ya maisha yako. Hata yale yanayokuumiza leo yanaweza kuwa ni daraja la kukupelekea kesho kupata mafanikio makubwa zaidi. Imagine haupati pesa, hauingizi kipato, utakaa, utaumiza akili, utajua kwamba kumbe natakiwa nifanye njia fulani, ama nifanye kazi kwa bidii, ama nifanye hivi na hivi, niongeze maarifa. So kila kitu kinachotokea kwenye maisha yako kinatokea kwa sababu. Jambo la tatu, furaha ya kweli haiko kwenye kuwa na kila kitu. Haimaanishi kwamba ukiwa na kila kitu utakuwa na furaha. Haimaanishi ukiwa na pesa utakuwa na furaha. Haimaanishi ukiwa na kazi nzuri utakuwa na furaha. Haimaanishi ukiwa na wafanyakazi, ukiwa na mke mzuri, marafiki hivyo. Lakini furaha ya kweli haitokani na kuwa na kila kitu. Achana kabisa na ile fikra kwamba nikipata kitu fulani basi nitakuwa na furaha. Nikipata pesa nitakuwa na furaha, nikipata gari, I don't know what, nitakuwa na furaha. Hicho kitu ondoa kabisa. Watu wengi hufikiria furaha ni kuwa na pesa nyingi, mali au mafanikio makubwa. Lakini ukweli ni kwamba furaha ya kweli ipo kwenye uwezo wako wa kuinuka tena baada ya kuanguka. Furaha unaitengeneza ndani yako mwenyewe, kwa maana kila siku hatua unazopitia kwenye maisha yako ndio unajenga furaha yako. Usitegemee furaha kutoka kwa mtu mwingine. Tengeneza furaha yako wewe mwenyewe ndani yako. Maisha yatakupa vipigo, yatakuangusha sana kufanikiwa, lakini nguvu ya kusimama tena ndio ushindi halisi, na utakaposimama tena ndio utatengeneza furaha yako mwenyewe, kwa maana mafanikio yako yanakuhitaji wewe mwenyewe na hayamhitaji kabisa mtu mwingine. Ukijifunza kushinda maumivu, utakuwa na furaha ambayo haitegemei hali ya nje na haitegemei mtu mwingine yoyote yule, ili mradi uweze kufanikiwa. Jambo jingine la nne, tabia ya mtu ndiyo inamfafanua, si muonekano. Acha kabisa kuangalia masuala ya muonekano. Acha kuangalia mtu yuko smart kiasi gani kwa vazi lake alilovaa. Acha kuangalia mtu anaishi maisha gani kwa nje, lakini tabia yake ya ndani ndio inamfanya uweze kujua kwamba huyu ni mtu wa aina gani. Usidanganywe na sura nzuri au maneno matamu. Mtu anaweza kuonekana mzuri kwa nje, lakini akiwa na roho mbaya sana kwa ndani. Uzuri huo hauna maana yoyote ile, kwa maana unamwangalia nje peke yake, lakini tabia yake hujawahi kuitafuta, hujawahi kuisoma, hujawahi kumzoea, hujawahi kumuona kama hivi huyu atakuwa ni mtu wa aina gani. So kitu ambacho kinatakiwa kufanya ni kwamba tabia ndiyo kitu ambacho kinamfafanua mtu, lakini muonekano wake hauna nafasi kabisa kuweza kumwelezea mtu fulani kutokana na sifa fulani. Hivi ndivyo watu wengi zaidi hufeli, kwa maana tujifunze kuthamini zaidi tabia njema, moyo safi. Kuna mtu anakuja anaangalia, anapima tabia zako ili aweze kufanya kazi na wewe, lazima aone tabia zako zinaendana, kila kitu kiko sawa. Hata ukija kurejelea kwenye maandiko ya dini yanakuambia ili ukichagua mwanamke mzuri lazima uangalie tabia. So kwa nini hawakusema muonekano? Muonekano umewekwa sababu nyingine ya chini kabisa, lakini kitu cha kwanza ni kuangalia tabia, kwa sababu kwenye tabia nzuri ndiko mafanikio makubwa zaidi yaliyojificha huko. So jambo la tano, thubutu kujaribu. Ndani yako kuna uwezo mkubwa sana. Usiache kujaribu. Bora ujaribu ushindwe, ujaribu tena kuliko kutokujaribu hutopata kabisa. Kwa maana kuna wengi wanasema, nikifanya hiki sitofanikiwa. Umejuaje kama hutofanikiwa? Umejuaje kama hicho unachokifanya kitakufanya ufike mbele zaidi? Inabidi ufanye. Bora ufanye ukosee kuliko kutokufanya kabisa, kwa sababu itakuwa na madhara makubwa sana kwako. Kitu kikubwa kinachowarudisha watu nyuma ni hofu ya kujaribu. Ukweli ni kwamba hakuna kitu kinachokuja chenyewe bila juhudi. Lazima uthubutu, ujaribu, ushindwe, ujifunze na ujaribu tena ili mafanikio yafike. Ndani yako kuna uwezo mkubwa sana ambao hata wewe mwenyewe haujui, lakini ukianza kujaribu na kuanza kufanya ndipo uwezo ule utagundua kwamba kumbe una uwezo fulani ndani yako. Jambo la sita na la mwisho kwa leo. Jambo la mwisho ni Kudharauliwa si mwisho wa mafanikio yako ama maisha yako ama harakati zako. Watu wanaweza kukubeza sana kwa kuambia kwamba kitu fulani hufanyi vizuri ama huwezi kufanikiwa ama kila kitu unachokifanya ni kibaya. So unaanza kukata tamaa taratibu, unaanza kuona kama wewe haufai sana. Lakini kiuhalisia ni kwamba kudharauliwa na watu sio kwamba kutakufanya uweze kufikia hatima ya maisha yako ama kufikia mwisho wa maisha yako ama kuona kwamba kila kitu unachokifanya hakifai. Lakini kiuhalisia kudharauliwa ndio kunatakiwa kuwa sababu kubwa zaidi ya wewe kuweza kufanikiwa, kwa maana ya kukupa chachu zaidi ya mafanikio. Kwa nini wakudharau? Kwa nini wanakuona haufai, hali ya kuwa hata wao hawana uwezo ambao wewe unao? Kila mtu ana uwezo wako binafsi, so kwa nini usitumie ule uwezo wako binafsi kuonyesha kwamba dharau hazifai? Watu wanaweza kuubeza sana, wakakudharau sana na wakakuona huna thamani kwenye maisha yao. Usipoteze muda kupigana nao kwa maneno, kujibizana nao, kuendelea kunyamaza, bali kaa kimya, nyamaza, fanya kazi zako kwa bidii na onyesha kupitia matokeo yako. Siku moja wale waliokucheka watakuwa wa kwanza kupiga makofi. Mafanikio yako yatakuwa jibu bora kuliko mabishano ambayo utataka kuyaanzisha hivi karibuni, na itakuwa mbaya zaidi kwenye maisha yako. Maisha hayahitaji ukamilifu, yanahitaji uamuzi sahihi katika maisha yako. Chaguo la leo kuwa mtu bora zaidi kuliko jana. Hicho kitakuwa ni kitu kikubwa zaidi kwenye maisha yako kufanikiwa. Anza kuchukua hatua ndogo ndogo, badilisha mtazamo wako, chukua wazo sahihi, amini uwezo wako na usikate tamaa hata kama mambo yatakapokuwa magumu. Kumbuka, safari yako ni ya kipekee, usijilinganishe na mtu mwingine. Anza sasa kwa sababu muda haukusubiri. Asante sana kwa kunisikiliza. Kama ni mara kwa kwanza kutazama chaneli yetu, basi nakuomba neno subscribe. Hizi ni siri za mafanikio. Subscribe, like, share. Tenda kwenye comment section hapo niambie ni kipi ambacho umejifunza. Asante kwa sasa, bye bye.